Mtazamaji wa Bongo Touch bwana, moja kati ya clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha jamaa ambaye aliweza kumvamia Diamondplatnumz, na maneno mengi sana yamezuka. Watu wengi wanasema amepigwa, H Baba naye pia akaingia kwenye mitandao ya kijamii akaandika. So tumeweza kumtafuta ili tuweze kuzungumza naye tufahamu ukweli zaidi kuhusiana na hiki kitu kama shabiki, unajua zile, tufahamu mambo mengi zaidi. Kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS Brother, mambo vipi?
Asi fresh.
Kwema?
Kwema bana.
Bana, nataka tufahamu kwanza, tumekuona umetoka kwa mashabiki kule mpaka ukamkimbilia Diamondplatnumz. Tufahamishe kuhusiana na hiki kitu, kitendo ambacho umekifanya. Ilikuwa ni plani yako au baada tu ya kumuona Diamondplatnumz imezuka ikakupanda ukatamani kufika kumkumbatia?
Bana, mimi sikuagizwa kwanza na mtu yoyote wala sikuwa na genge la nyuma la mimi kwenda kufika pale kumkumbatia, na sikuwa na nia mbaya kwake. Mimi ni shabiki wa Diamond sana, yani katika muziki wake nimeishi naye sana tangu anze game yake ya muziki, nilikuwa namshabikia sana. Lakini watu walivyotafasiri ni vingine sana na nilivyokuwa mimi nimemaanisha. Mimi hilo tukio nililiandaa mapema sana nilivyosikia anakuja pale Buzuruga. Maana ukiangalia katika hata Wasafi Live ile niliwahi mapema sana pale nikimsubiria. Alivyoingia pale, nikawa namwangalia wanavyoenda ratiba zao zinaendaje. Nikawahi pale mbele. Kasimama pale mbele nikamsubiria anavyoshuka. Akashuka pale nani Mbosso, nikamchika mpa hai pale. Maana mimi ni mshabiki wa Wasafi. Kwa hiyo naye pia ni Wasafi. Nikampa hai akarudi kwenye gari. Akaja pale na rayvanny naye pia ni Wasafi, tukakula naye pale, tukaishi naye, akarudi ndani. Sasa akafika mnyama mwenyewe Simba pale, Diamond. Bana yeye ni hatari. Akashuka pale, nikaona bodyguard wakaja wengi kama 10 na sijui ngapi hivi. Wakajaa pale wakaanza kuzunga zunga na wana bana bana watu pale, mimi nikawa mbele pale. Kwa kuna brother alipigwa kofi pembeni yangu na bodyguard rudi nyuma wewe, akarudi nyuma, mimi nikatulia pale. Namngoja kuona ni aje hapa Simba. Simba akashuka pale, ile ameshuka tu mizuka ikapanda pale, mimi nipo na mtarget, yani namtuliza tu. Nikaangalia Simba, bodyguard wote wamesha pembeni kwake pale. Nikamsukumizia yule bodyguard watu. Bodyguard akaanza kupambana na watu kule. Mimi nikatoka speed ya 4G mzee kwenda kwake. Nikavuka naye pale nikamtight pale kama kumkumbatia, akachukulia tofauti. Na nani bodyguard zake akachukulia tofauti. Bana alinichapa ngumi hapa hivi. Mpaka sasa hivi nasikia uchungu bana kwa mbali. Alinichapa ngumi moja ile pale, lakini mimi nikaendelea kuishi naye pale, nikapambana naye pale nimkumbatie, lakini walichukua mabodyguard wakaja pale wakanishika, wakanikunja pale, wakanirusha pembeni kule. Lakini bana mimi kwa vile mimi ni shabiki wake na nilikuwa nimependa tu nifanye kitendo kama hicho, nilikubali nikahiari. Lakini pia nimesikia kwamba H Baba amelaumu kwa amesema kwa nini alinifanyia kitendo kile. Na kweli mimi nimeangalia kwa mbali sana, nikakuta ni kweli kwa mshabiki, kwa msanii wa kawaida, shabiki hatakiwi kumfanyia vile wala kumpiga wala kumfanyia vile kuvurugu. Inabidi kwanza muite pamoja, tu why umenifanyia hivi.
Lakini hapo hapo tuzungumze hapo. Ile ilikuwa ni kama self defense kwa sababu the way ambavyo umeenda kumkumbatia yeye binafsi kwanza hakutegemea, kwa sababu pia alikuwa na walinzi wake, na matukio haya yanawakuta sana wasanii wakubwa. Sometimes wanaibiwa vitu, unajua zile labda mtu anaweza akachukua kitu cha gharama na vitu kama hivyo. Wewe ulionaje, labda pamoja na kwamba umesema ulipigwa ngumi, unaweza ukaiwekaje kama wewe mtu binafsi limekutokea tukio kama lile, unaweza ukaiweka kwa, yani kuiweka katika engo ambayo kama wewe kikutokea unaweza ukachukua hatua gani?
Pale kwa Diamond simlaumu sana kivile, yani kama kivile yani nishachukizwa naye au niache ushabiki kumshabikia. Hapana, Diamond yupo sawa. Hata mimi ningekuwa ni mimi mtu ghafla, mimi ni msanii mkubwa sana. Lazima kwa nitakuwa na maadui wengi katika game hii. Ni ngumu sana kufikia mtu anatoboa vile, ni kazi sana. Kwa hiyo Diamond yeye alifanya sawa kitu kizuri, ile ni kujiokoa. Kwa lakini alosababisha akafanya vile ni mashabiki nani, mabodyguard zake. Pale Diamond hana bodyguard. Nakwambia kweli, hana bodyguard pale kabisa mzee baba. Ana wengi tu. Mabodyguard inabidi wajue kazi yao sio kumlinda, sio kuwalinda mashabiki, ni kumlinda Diamond. Kwa wao waling'ang'ana na mashabiki wakamsahau bosi wao kama anatakiwa kulindwa. Okay bana, pale mimi nilipoingia nikakuta peupe kabisa, hamna bodyguard pale. Kama mtu unataka kumdhuru na mdhuru kirahisi sana. Ila sisemi kwamba eti kila siku iko hivyo. Ni kwa siku moja tu amejisahau. Bana pale hata ningelikuwa ni mimi nimeingiwa ghafla, maana niingia na 4G kabisa mzee. Speed iliyokuwa nayo pale hata usingeweza. Lazima tu angerusha ile ngumi kujiokoa, yani ile mwenyewe, maana ukiona kimenuka lazima mwenyewe mzee upambane, ujifre, unasahau kwamba una bodyguard. Bana tuna ukimwangalia Diamond pale nilivyoruka naye pale, ase naye alijitahidi sana.
Naye alirusha pale mkono wake, umeona nilivuta lile prova lake nikaenda nalo juu, nikaruka naye, nikang'ang'ana naye, hata ukiangalia vizuri niliishi naye kabisa, yani nimenyanyua pale miguu juu kurusha huku, hata yeye mwenyewe alisikia balaa hili. Akaenda pale mbele. Kwa hiyo bana, mimi kwanza nataka niwaamishe bana, mimi sijatumwa na mtu wala sijafanya kitu kingine. Ni ushabiki tu ulinizidi. Mizuka, mashabiki tunakufa huku nyuma jamani, tunawapenda sana wasanii. Bana, big up sana, kitu kama hicho.
Tuzungumze pia kuhusiana na jinsi ambavyo wewe umefanya kile kitendo. Kuna mashabiki wengi sana wanatamani kuwashika wasanii, unaelewa, kuwakumbatia kama vile ambavyo umepambana na umeonekana kama ulienda kufanya fujo, au sio? Unaweza ukashauri nini kutokana na hiki ambacho wewe kilikukuta?
Mimi nitashauri kwamba sisi mashabiki tuwe makini sana. Wasanii tunawapenda sana, lakini wasanii hawajui thamani yetu pale wanapokuja kwetu. Wanachukulia kama si, yani kama vile sisi tumeshakuwa tayari tuna vurugu, na kati wao wanatutegemea sisi tuwasupport katika ma YouTube manini, na pia live wakifika tuwashangilie, tukawashuhudie, wasikie furaha. Lakini shabiki haki ya Mungu na kuahidi, ukitoka hapa kumuingia msanii hapo utakufa. Mimi nilichokipitia pale katikati ni siri yangu mimi mwenyewe kichwani mwangu. Nilichokipitia pale mzee pale tunachukuliwa tofauti, lakini kwa mimi ninavyojua Diamond vitu vingine vimemtokea, maana ni mtu ambaye anapenda kutembea sana ma festival nini. Na niishe kuangalia kwamba kuna clip ni check YouTube nadhani kama sio mwaka 2019 hivi 18 kwenye Wasafi Festival zake zile, kuna mtu alimuibiaga cheni za gharama zile silver. Alikuwa ndo ameingia sasa ile night, ameingia kwenye mji sasa, kesho yake anapiga show, alikuwa anafanya fanya hivi, kuna mtu alimnyang'anya cheni yake. Kwa hiyo watu walicomment kwamba tunawajua hao ni waizi, wanataka kumuibia vitu vyake vya thamani, shabiki gani unampiga nani msanii au shabiki gani unamrukia vile. Sasa labda nimuulize swali mtu kwamba hivi kama unahitaji kumkumbatia mtu lazima ufanye, lazima umkumbatie, na kwanza kupita huwezi ukapita kirahisi rahisi hivi ukaenda kumkumbatia. Kwa bana, mimi nasema ni sawa, alichukua tahadhari, ila mimi sio mwizi, na mimi sikuwa na nia hiyo, na mimi sio kwamba ninataka vitu vya thamani, maana sivitumii yani, ila kwa shabiki natamani sana shabiki tutulie. Sisi tuendelee kushabiki, lakini kwa kumkaribia Diamond kumshika au msanii yeyote kumshika kirahisi rahisi ni ngumu sana, mpaka uwe na akili afu mpaka upitie kipigo cha kufa mtu mzee. Kwa
Sawa, baada ya wewe kutokea zile vurugu vurugu na Diamond kama vile hakuwa sawa tena pale, mashabiki walianza kupiga kelele tena za kumshangilia Harmonize na nini na nini. Watu wakatafsiri wewe ulikuwa umetumwa na mtu ambaye labda ni shabiki wa Harmonize na vitu kama hivyo, na ndio maana baada ya lile tukio ni kama vile vurugu zikaanza, watu wakaanza kupiga kelele za kumshabikia Harmonize. Kuna ukweli kiasi gani?
Bana, nataka niseme kwamba pale mashabiki hawakufurahishwa na kile kitu nilichofanywa pale. Maana ukiangalia vizuri hata ile show alivyoingia nani huyu Mbosso, alivyoingia Rayvanny ilikuwa safi kabisa. Ila Mondi alivyoingia, Mondi ana mashabiki wengi sana. Mimi mwenyewe ni shabiki ambaye nashindwa kujizuia, nilishindwa nilivyomuingia vile, alafu yeye kidogo nikapata ngumi ya kufa mtu pale, na tena mashabiki wakanichukua, wale mabodyguard zake wakanichukua wakanirusha pembeni. Kibinafsi mashabiki hawakuridhia, wakajisikia vizuri, walikasirika, wakaanza tena, wakaanza mambo mengine, oh Konde Boy, Konde Boy, jeshi, jeshi. Sasa ile kidogo Wasafi wakatafasiri vingine, kumbe hata yule aliyekuja hapa ameagizwa na Harmonize. Kumbe mnatutumbe tu nyie mliotufanyia vurugu hapa ni wa Konde Boy. Hapana bana. Mashabiki wakufurahishwa na kile kitendo cha mimi kunirusha pale, afu wananisukumiza ndani. Konde wakaanza kupiga kelele, Konde Boy, na pale pale show naona ilivurugika pale. Pale Buzuruga, yani iliisha kabisa pale. Wakaanza kulishiwa makopo, sijui na nini na nini, zile bango za Tigo za nini zikaanza kuvunja vunja pale, watu wanaona vurugu, yani kwa vurugu pale stand yani mpaka wakaondoka pale. Kwa bana, mimi sijatumwa. Na kwa mimi naweza nikasema H Baba ni mtu ambaye kidogo alielewa, alitafasiri vizuri ile kitu. Ila watu hawajamuelewa vizuri kwa nani Insta. Wanachukulia hivi. H Baba alisema ukiona shabiki akakushika vile, usimpige wala kumrusha pembeni. Muite, mwambie wai, mbona hata kuna mabadiliko anaweza kumwambia akasimama hapa na ukasimama hapa. Ukamwambia bana, naomba niambie kwa nini umefanya hivi. Anaweza kukuelezea. Inawezekana kuna kitu kingine anacho kizuri anataka kukuambia msanii, ile ukampotezea. Usijione mzuri au nani au mkubwa. Mimi mshabiki ndo nimefanya umekuwa juu kwa sababu nimekukubali. Kuna wasanii wengi wanatamani kukubaliwa lakini hawakubaliki. Bana, alifanya hivi, msanii hutakiwi kumpiga, umuite pembeni shabiki, mwambie kwa nini umefanya hivi, hata umkumbatie, ile kumbatio. Maana mimi shida yangu ni kumkumbatia tu Mondi, niwe naye tu pale, niishi naye bana. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo aliniisha pale hata kujua hata kukumbuka yani kama kuna shabiki amekuja hapa. Yaani bana, hivyo tu bana.
Inaonekana Kwa upande mwingine kama tulivyozungumza hapo awali, kwa upande wake yeye ilikuwa ni self defense kwa sababu hakujui, alafu na yeye pia anajiuliza umewapitaje hawa mabodyguard mpaka ukafika huku. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kiko 50-50 kwamba yeye hajui kama wewe ni mtu salama, lakini wewe pia ni mtu salama. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. So ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu kwanza nitashauri mashabiki na pia nitamshauri na Diamond. Diamond hana bodyguard pale kabisa. Wale mabodyguard bana wamejaza vifua vyao, wamevaa yale manguo yale, ile zile crepe zile cops zile, alafu hawajui kazi zao. Shida yao wanatulinda sisi, alafu wanamsahau. Bana na washauri waende wakae chini kikao, wapange kwamba inabidi wengine mbaki na mimi nyie mabodyguard, mbaki na mimi mnilinde mimi. Na shauri akae vizuri na nani zake, na pia mwenyewe nimependa bana. Big up sana bro. Umepanga yani umepiga nondo pale mzee, uko vizuri sana. Haizi kuingia mtu kirahisi. Na yeye ana nguvu kishenzi, alinipush pale na mimi nikasikia. Mabodyguard na wao wamlinde yeye, wao makini zaidi, na mashabiki pia tuwe makini sana bana, tusiingie ingie pale, sio rahisi. Yeah, tushabikie tu juu juu, tupite kwetu tukalale bana. Yeah.
By the way, nimekuona BSS bana, nimekuona BSS huko, mara unagawa matango na vitu kama hivyo. Issue yako hasa ni ipi?
Eh bana, kwanza mimi ni msanii wa comedy. Ya, naishi na comedy na nilijaribu kuingia kwenye mziki, lakini mziki sio kipaji changu ambacho mimi nakikazia, ila ni comedy. Natumia mziki kama kunipush. Mimi napiga comedy kwa YouTube, natumia Mr Fix na kwenye lebo ya Ngosha Online. E bana, Bongo Star Search mimi napenda kuwapongeza sana. Ni kampuni kubwa inayosogeza watu vipaji vya watu kabisa. E bana, pili Bongo Star Search ni mwaka jana nilienda, nilipiga ngoma ya Dully Sykes Bombardier, iliweza kunipaisha kidogo kwa hapa Tanzania. Watu wakicheki sana. Mwaka huu nimeenda tena, nikapiga comedy, nikaingia na tango na vibamia. Wewe shabiki unajua maana yake tango na vibamia. Na niliishi nayo pale Bongo Star Search pale nimevuma sana. Pia wasanii baadhi wameweza kuniposti kina Roma, nani, wengi tu. Ya, ko mimi ni msanii wa comedy. Ko ile Bongo Star Search naitumia kama kitu cha kunipaisha au kuonekana pia. Kitu kama hicho yani.
Asante sana. Nimefurahi interview yako nzuri, tumeongea mambo mengi sana. Lakini pia nataka sasa kufahamu kwa upande wako wewe, ni shabiki mzuri wa Diamond Platnumz na kitendo kama hiki kimetokea. By the way, tumesema ni Diamond Platnumz alikuwa anajidefense kwa sababu ana mabodyguard, lakini kashangaa kuna mtu kafika, huyu katokea wapi? Hii miwani ulikuwa nayo?
Eh?
Miwani ulikuwa nayo?
Eh bana, miwani niliweka mfukoni, nilikuwa nayo ukiangalia kwenye ile ya kwa ile wanaitwa live ile ya wana pale sijui nani wanamuita Juma Lokole. Ya kipindi ananioji pale nilikuwa na miwani. Lakini nilivyojua Mondi anakuja ni miwani nilitomana ni ya gharama bana. Kaiweka mfukoni. Sije kavunjika, lakini nashangaa nilitoka pale nina miwani ilikuwa salama, shati tu ndo liliweza kuchanika hapa, shati jeupe lile na simu pia ilibaki salama. Ile kitendo ni cha muda mchache lakini ni kizito mzee. Kwa hiyo bana ndio hivyo tu bana.
Juma Lokole alikuwa ulienda kuhojiwa nini tena?
Eh bana, kuna kabla ya Mondi kuingia kulikuwa na maswali ya Pepsi na Tigo nini. Una nikaibuka pale Juma Lokole nilipiga maswali mawili matatu pale umbea nini. Nikakosa, sikupata tisheshi. Nilipokosa pale nikirudi nilikuwa na miwani. Lakini hii ya Mondi kabisa ilikuwa naipanga hii plan bana, nilivua nikaweka. Mimi namkubali Mondi sana na Wasafi na wakubali, mnajua sana nyie. Yaani nyie mnajua nyie. Sema nini? Ngeze mabodyguard bana.
Kwa mabodyguard wanamwangusha.
Yeah, wanamwangusha bana, wanajaza vifua lakini wana kuelewa makini lini bodyguard unajua inabidi usomee, usijaze tu kifua kwa bodyguard bana.
Eh bana, ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na sisi tuko na sokesi, kwa nini tusimtafute mwana? Jina lako umesema unaitwa nani?
Eh bana, mimi naitwa Mr. Paul au Paulo Steven au Mr. Fix katika jina la usanii. Ya, na pia Facebook natumia jina la Paulo Steven, Instagram natumia Paulo Steven. Yeah.
Sijui kama kuna swali nimesahau kukuuliza. Wewe ni mtu wa comedy, labda kuna swali ambalo nimesahau kukuuliza hapa.
Ah, swali hujakosea. Unajua kuna maswali mengine inabidi tuyaingize hapa maana watu wengi sana eh. Ah, comedy inabidi tuzipige bana. Kuna comedy ambayo tupo, kuna nani comedy zinakuja pale unapokuta kitu. Mimi napenda sana muendelee kunisupport na mimi pia jamani, msanii wenu wa comedy nakuja, nipo chini sana lakini nakuja kwa spidi kali sana. Ukiingia Mwanza hapo ukiniuliza unikosi mzee.
Labda ni msanii gani wa comedy ambaye unamkubali?
I say namkubali Joti sana. Joti ni role model wangu, lakini kuna vitu vinanishinda. Yeye anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa bibi, anaweza kuwa kijana, anaweza kuwa katoto. Kwa hiyo mimi ananishinda, ila Joti namkubali brother K hapa. Eh bana eh.
Na Joti pale kishundu, habari ndo hiyo baba.
Bana, safi sana. Hii ni Bongo Touch na kazi yetu kubwa kama nilivyokuambia ni kusogezea zile kubwa ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni kusubscribe, lakini pia kutufollow. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera anaitwa Faustin. Shout out. Usiniambie na hii haitakuwa na sauti.